Hiyo ni yeye amesema. The family of the late matriarch of the community wakiongozwa na bishop wetu Bishop Pius Muiru ambaye naita baba yangu, mabishop wengine na clergy yote representation, my senior and my leader, the deputy president that I voted for, the second deputy president of the Republic of Kenya, His Excellency Geoffrey Rigathi Gachagua, na Mama Pastor Dorcas wetu, seneta wangu kutoka Kiambu, Seneta Karungo, mheshimiwa wangu ambaye naenzi sana, Seneta Maanzo, ambaye tulijuana na yeye kabla hata sijachaguliwa, alikuwa wakili wangu, kuna pahali alinisimamia vizuri, na baba yetu kutoka kule Kiambu na Nairobi, baba yao Waititu, na wananchi wa Makueni na wageni, Bwana Yesu asifiwe. Kama umeokoka vile tumeokoka hapa cha nguvu, sema amen vizuri. Si tumeokoka cha nguvu? Toro tumeambiwa hatutaombwa ruhusa ya kuokoka. Sasa huku tuko Makueni, eh? Kule kunajulikana na maembe tele. Wale watu ambao wanapiga kura wanapigia Kalonzo Musyoka kura kila wakati. Hebu jipigieni makofi, nyinyi ni watu wangu. Mnapenda wageni, mnapenda warembo, mnapenda wanasiasa ambao wanaongea ukweli on behalf of the people of Kenya. Nauliza swali, mlikosea kuchagua huyu kijana? Huyu tunamuitanga wakili mwepesi, kila wakati ako available. Naomba mpigie senator wenyu makofi ya nguvu. You have not gone wrong by electing this wonderful senator ambaye hana mipaka. Juzi Karungu wa Thang'wa alikuwa ametetemeshwa na DCI. Wakwende kabisa, washindwe kabisa. Akapelekwa kutoka Kiambu akapelekwa Nyeri. Tukaenda Nyeri the whole day. Mimi ni mama, mimi ni bibi, mimi ni mwana, ni kiongozi. Nika waste the whole day kwenda kutetea seneta wangu. Huyu wakili wetu seneta wa Makueni akashinda na sisi from morning to evening mpaka the next day tukaenda kwa DCI headquarter, akatufuata na haangalii kama sisi ni wa Makueni ama sisi ni wa Kiambu. Si jameni, mpigie huyu seneta makofi mazuri. Ndio maana nikasema nitatoka Githunguri, pahali tunalima maziwa, pahali naambiwa ng'ombe zetu zitawekwa sindano ziache kufanya hivyo. Ati ziache kufanya nini? Hivyo. Huku mnasemanga aje kwa Kikamba? Weka hata. Eh? Ati kwe? Kusuria. Kusuria. Kusuvia. Kusuvia. Nimetoka huko na huko tumesema hatutaki hiyo maneno. Sisi tunataka tupatiwe chakula ya rahisi, chumvi ya rahisi, tupatiwe mangunia ya heshima, tupatiwe ndoo za maziwa, kula za maziwa, tulime maziwa. Hiyo maneno ya kupatiwa chanjo kutoka sijui nchi zingine zikuja zituharibie livestock zetu, sisi tumekataa. Nyinyi mko na nini na ng'ombe huku? Mko na mbuzi? Hata punda nimeona zinyingi kwa barabara. Mnataka zipatiwe hiyo chanjo? Hebu niambieni, mnataka chanjo? Hata nyinyi mmekataa? Basi jipigieni makofi, nyinyi ni watu wazuri. Your Excellency, my Deputy President, the second Deputy President of the Republic of Kenya, Bwana Rigathi Gachagua, nilikuwa nimefika hapa kwa constituency ingine na hapa chini. Kwa hivyo hapa Makueni mimi si mgeni. Na nikaambia hao majamaa wetu hawa wa Ukambani, sijui kwa nini wanaendanga bahari kupiga watu wakati wa kupiga kura. Sijui ni kwa nini wanadanganywa, wanaenda wanatuacha kwa hii mlima. Sisi kwetu ni pale kwa ile mlima. Si kwetu ni Nova. Kwetu Nova. Wanatuacha hapa. Wanaenda wanadanganywa, wanadanganywa, wanadanganywa mpaka kule kwa Lake Victoria. Walifanya hivyo 2013 wakadanganywa. 2022 wakadanganywa. Sasa mtakuwa watu wa kudanganywa kila wakati na mnatuataga hapa. Sasa tumeamua 2027 akiangai hamtadanganywa. Ni ukweli ama si ukweli? Wangapi wanasema ni ukweli hamtadanganywa tena? 2027 sisi tunataka tuungane, tufanye timu moja, goal moja, na lazima tutascore.
Gathoni Wamuchomba akiwa hapo, Karungo wa Thang'wa akiwa hapo, Rigathi wa Gachagua akiwa hapo, Senator Maanzo akiwa hapo, tutasonga na tutaingiza gol na tutaacha hao watu wanatuita mapepo washindwe na mapepo yao katika jina la Yesu. Niwaulize swali. Ni vibaya tukiungana Wakamba na Wakikuyu? Ni vibaya mkiingia katika Gema Association? Ni vibaya tukisukuma mmoja wenyu hata yeye aingie State House aonje chai ya State House? Mtatusaidia tusaidiane? Mtatuweka huko ndani kwa hiyo mipangilio? Wangapi wangetaka twende timu moja nione? Kwisha maneno. Mkiwa na harambee hapa mtuite, tutakuja. Sisi tuko na mali, tutaleta. Mkitaka kuoa wasichana wetu mkuje haraka kabla hatujamalizwa na pombe baya kule kwetu. Mkuje mchukue wale wasichana wazuri. Nyinyi vijana mkitaka kupata kazi kule kwetu mkuje, tuko na ng'ombe na tuko na boma nyingi, tutawapatia kibarua. Na nyinyi mtutapatie shamba huku, naona huku shamba ni kubwa sana. Mimi nipate kidogo, Rigathi Gachagua kidogo ajenge boma tu, tunakuja hapa kuiba mugithi. Sio ni mzuri? Mimi nataka tushikiliane, tupatane. Ya mwisho, mimi ni mama. Na mimi kama mama ninaendelea kutetea wamama ambao wako na haki ya kujifungua kama vile nilijifungua. Na tuwezi kuwa ya kwamba kazi yetu ni kutoa tax katika serikali yetu. Lakini ikifika wakati wa mama kujifungua anatesa-teswa huku. Akienda kupata mtoto anaambiwa sijui shi, sijui sha, sijui shif, haifanyi kazi. Kwetu tunaita shifo. Ati tunaita nini? Shifo hafanyi kazi wamama wanapojifungua. Mimi natetea wamama wote wa Kenya. Nasema ni haki for a mother to give birth. It is a right enshrined in the Constitution of Kenya. Na lazima mama ambaye anajifungua apatiwe heshima, apatiwe haki yake na apatiwe dignity yake. Wamama ho! Hebu mseme kwa nguvu kwa sababu nyinyi ndio mnajua vile nasema. Wamama ho! Wamama ho! Wamama wa Kenya wapatiwe nafasi wajifungue in dignity and in respect. Sio maneno ya kwenda kuambiwa ati oh, hakuna gloves, hakuna nini, hakuna nini, na mtoto anataka kutoka. Na mtoto hapigangi hodi. Akitaka kutoka anatoka kwa raha zake na heshima zake. Ukweli sio ukweli? Kwa hivyo nataka kutangaza nikiwa hapa Makueni, kama mnashughulika na hiyo maneno ya SHA, the first priority you should take care of ni hiyo maneno ya maternity healthcare in Kenya. Lazima wamama wa Kenya wapatiwe heshima yao. Na hiyo maneno ya kwenda kwa hospitali wanaitishwa pesa mbeleni before they are treated, ati sijui hajawafanywa ile inaitwa populations means. Hiyo maneno ya kupimwa utakuwa unalipa pesa ngapi kwa hiyo shifu na SHA na shifo. Hiyo maneno mjue mtoto hapigi hodi wakati anafika. Naomba kama waziri wa health ananisikia na PS Kimutai wa health ananisikia, naomba hiyo circular mlitoa tarehe 15 Novemba ambayo mlitoa mkasema anybody going for primary health care kwa dispensary kwa familia moja, kule bunge tulikuwa tumepitisha iwe 44,000 shillings per day per person. Mukapunguza kwa hiyo memo mlitoa 15th November. Mukatoa from 44,000 per person, mukaweka 79 shillings per person per day. Hiyo ni ukora, na hiyo sio ile tulipitisha kule bunge. Wewe PS Kimutai, hiyo memo ulitoa 15th November, hiyo we are declaring it invalid. Wewe sio wewe unatetea watu wa Kenya, wewe sio mjumbe. Rudisha ile tulipitisha bunge ya kuhakikisha kwamba primary healthcare in Kenya is equitable and accessible to every Kenyan who needs primary healthcare in Kenya. Kama nimeongea kizungu nyingi nipigiwe makofi kwa sababu ni haki yangu kuwatetea. Nawaomba kwa kunyenyekea sana. Hii kaunti inaongozwa na mama anaitwa Wavinya Wandeti na ni rafiki yangu. Hapa kuna mama kaunti rafiki yangu sana anaitwa Rose wa Museo. Na hapa kuna senator rafiki yangu sana anaitwa Maanzo. Kama kuna kaunti tunategemea mtu support sisi watu wa Mlima North, mumesema nyinyi ni Mlima South. Na waomba kama kuna kaunti.
Tutakuwa tunatarajia ya kwamba ile njia tutaenda na nyinyi ni hii. Msituachilie, mtatuachilia. Haki ya Mungu, tumeonyeshwa madharau nyingi, wacheni hiyo itoshe. Huyu mzee wetu alifurushwa, mliona vile tulilia. Wameenda wametua security yake, wameenda wameanza kusema sijui nini, hawezi enda mazishi huku Central, wanampangia njama ya kumchapa. Lakini my deputy president, I want to remind you that the clouds that were gathering against you, God has already scattered them. God has already scattered them. And whoever was behind those clouds, the wrath of God is upon them. They will never sleep at peace because they scattered what God had gathered. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, tuseme, si nimebehave vizuri mbele ya wachungaji? Si nimekuwa kama mtu ameokoka? Si nimeonyesha ya kwamba leo nimeokoka? My Bishop Muiru, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene.